Jasho au
Kivumbi na jasho, watu wanamtaka Lissu, watu wanamtaka Heche.
mnasema kivumbi nini?
Kivumbi na jasho leo, kivumbi na jasho.
Huyo anasema Lissu na Heche.
Oh, leo ni leo. Leo
Lissu na Heche. Leo ni leo.
Mabadiliko blaza. Nataka mabadiliko blaza. Mabadiliko, mabadiliko.
Okay. Msikilizaji wa Jambo FM Radio na mtazamaji wa Jambo Digital, unaona wanachama hapa nyuma yangu wanaimba leo ni Lissu na Heche. Ndugu yangu vipi? Tuna ni nini? Amefika mgombea?
Ni kwamba mgombea hajafika, isipokuwa watu na morality, kwa sababu Mbowe hajawahi na kupata mgombea mzuri kama Lissu. Sasa leo lazima chuchumae.
Kwa leo ndio?
Yaani kwamba ni mchana huu saa 7. Ni mchana saa 7.
Mzee mwenzangu vipi?
Asante. Mimi naitwa Sostenes Mtashobelwa, katibu wa jimbo la Bukoba mjini.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kumpigania Lissu kuhakikisha chama chetu hakiuzwi kwa madalali wa serikali.
Ina maana hapa hakuna wajumbe ambao wanamuunga mkono Mbowe?
Kama wapo watajijua. Leo tumekuja kusafisha nyumba ambayo imeingiliwa na buibui. Lissu ndo anaingia ndani.
Buibui ni nani hapa?
Utajua mwenyewe. Habari ndio hiyo bana. Tunasafisha nyumba. Lissu aingie madarakani, makamu wake Heche, tumemaliza biashara.
Buibui waondoke.
Buibui wafunge vilago vyao.
Waondoke.
Wametuongoza, tunawashukuruni sana kwa kazi ambazo wamezifanya kwa kipindi cha miaka 21.
Au buibui.
Tunashukuru. Sasa mambo mengi.
Bwana, vipi bwana, nasikia hapa ni Lissu na Heche, ni Lissu na Heche, sijasikia kuhusiana na Mbowe.
Ndio maana yake hakuna namna nyingine.
Ni kwamba hakuna watu wanamsupport Mbowe hapa.
Watakuwepo na sisi hatujui kama wapo, lakini sisi tunachoangalia ni kwamba tunamzungumzia sana sana mgombea wetu ambaye tunamtaka, hitaji la wananchi wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Msikilizaji na mtazamaji wa Jambo, hawa ni wafuasi, wengi ni wafuasi wa Tundu Lissu. Hapa nyuma yangu niko na dada hapa. Dada, ninasikia kwamba Mbowe hiki mnachofanya hapa ni rasharasha, ila Mbowe anakuja na msafara huko, huko yani kama kimbunga kinakuja kungoa kila kitu hapa.
Hapana, Mbowe atakuja yeye kama alivyo. Wapiga kura wote ndo hawa unawaona, kwa sababu wapiga kura wote tupo ukumbini. Na sisi leo jambo letu ni moja tu, kuhakikisha tunakilinda chama ili wananchi wote wawe wana imani na chama chetu. Tutakwenda kumchagua Mheshimiwa Lissu na makamu wake Heche ili chama chetu kibaki salama.
Kwa nini lazima waende wote pamoja? Kwa nini asiwe mwenyekiti huyu makamu mkachagua kwingine?
Hapana, chama hiki kwa siasa tunazopitia, siasa ngumu sana. Zinamhitaji Lissu pia zinamhitaji Heche. Tunahitaji kwenda kwenye uchaguzi wa uchaguzi mkuu tukiwa tumejiandaa na tukiwa tumejipanga sawa sawa, lakini pia tukiwa tuna majemedali viongozi wawili ambaye ni Lissu na Heche.
Okay. Nyuma yangu hapa ni bango la Freeman Aikaeli Mbowe. Hapa kuna maeneo kadha wa kadha yamepambwa kwa mabango makubwa ya Freeman Aikaeli Mbowe, lakini kuna vibango hivi vidogo vya Tundu Lissu ambaye anasemekana hana hela. Unasemaje?
Mimi kwanza nimshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Natokea Maswa, kata ya Abadi, kwa majina naitwa Juma Nkuba. Tuna imani na Lissu. Dunia nzima ina imani na Lissu, sio Watanzania tu, dunia nzima. Lissu ndo kioo cha Watanzania, ndo kioo cha dunia. Tuna imani naye. Na chama kama tutarudi na Freeman Mbowe, hiki chama tutakizika hapa, tutakizika Dar es Salaam.
Yeriko Nyerere anasema kwamba mkimpa Tundu Lissu miezi miwili haipiti, chama hiki kitakufa.
Tukimpa Mbowe hiki chama kinakufa. Leo leo tukiwa huku watu wanachoma nguo kule. Akipita Lissu, ili Tanzania yote inakuwa Chadema. Lissu yuko vizuri, tunamkubali sana Lissu. Tunamkubali sana. Lissu yuko vizuri, Lissu ana msimamo vizuri. Mbowe akapumzika, amezeeka jamani.
Mbowe hana msimamo.
Msimamo anao lakini amechoka, amezeeka, akapumzike tu. Akapumzike.
Amechoka vipi wakati yuko na nguvu?
Nguvu hana, amechoka. Mwachie Lissu, mwachie mwenzake. Yeye awe mshauri tu, awe pembeni, awe mshauri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella Musa Nyambalafu, ni mkazi wa Mbarali, wilaya ya Mbarali, kata ya Ubaruku, ni mjumbe kamati tendaji wilaya, pia ni mwenyekiti BAWACHA kata ya Ubaruku.
Uko nini?
Mgonile kaka. Utwambongo.
Tununu. Bado vibe bado ni kubwa huku. Ukijaribu kuangalia, hawa hapa hawa. Leo huyu hana hata sare lakini yumo bana.
Mzee una vibe sana.
Na vibe sana.
Nini kinakufurahisha?
Kinachonifurahisha kwenye chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, tunataka kufanya mabadiliko. Miaka 21 ya mwenyekiti Freeman Mbowe inamtosha.
Inamtosha.
Tumeshindwa uchaguzi 2019, tumeshindwa 20, tumeshindwa leo 2024. Lakini kama tutaendelea kubaki naye na hana matamko sahihi, ni kwamba hatuna imani. Kwa kipindi hichi amefanya kazi kubwa, lakini hawezi kuendelea na kijiti hiki. Tunachotakiwa ni kumpokea ili akabidhi vijana aliowatengeneza waweze kufanya kumsaidia kazi.
Unaitwa nani?
Naitwa Daudi Usungu kutoka jimbo la Singida Magharibi, nikiwa ni katibu wa jimbo. Asante sana.
Bwana, bado vibe linaendelea hapa na mimi ni kuache tu kwa muda, lakini bado tunasubiria wagombea waingie hapa. Odero si Odero tayari ameshaingia. Tunamsubiria Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu waweze kuingia hapa. Bado hawajafika, lakini vibe liko namna hii. Nategemea kuona uchaguzi wa Chadema wa kitofauti kabisa, uchaguzi ambao utavuta hisia za watu wengi, sio tu Tanzania, sio tu kwa Chadema peke yake, bali kwa dunia nzima. Kaa hapa na sisi, Jambo FM tuko hapa, Jambo Digital tuko hapa. Mimi ni Mbudu the Boss.